Kibali, wape salamu zao watesi wangu, waambieni mwaka wangu wa kibali. Wape salamu zao wachawi wote, waambieni mwaka wangu wa kibali. Wape salamu wote waliokushusha, waambieni mwaka wangu wa kibali. Huu ni mwaka, ni mwaka, jamani, ni mwaka, ni mwaka, wapendwa, ni mwaka, Tanzania ni mwaka, jamani, ni mwaka wangu. Haleluya, haleluya. Huu ni mwaka, ni mwaka, jamani, ni mwaka, ni mwaka, wapendwa, ni mwaka, Tanzania ni mwaka, jamani, ni mwaka wangu. Haleluya, haleluya.
Wapi wa mama vigeregere? Twende.
Naona baraka zangu zikishuka, maana ni mwaka wangu wa kibali. Naona huduma yangu ikiinuliwa, maana ni mwaka wangu wa kibali.
Sawa.
Naliona gari langu limeandaliwa, maana ni mwaka wangu wa kibali. Oh. Naiona nyumba nzuri imeandaliwa, maana ni mwaka wangu wa kibali. Huu ni mwaka, ni mwaka, jamani, ni mwaka, ni mwaka, wapendwa, ni mwaka, Tanzania ni mwaka, jamani, ni mwaka wangu. Haleluya, haleluya. Huu ni mwaka, ni mwaka, jamani, ni mwaka, ni mwaka, wapendwa, ni mwaka, Tanzania ni mwaka, jamani, ni mwaka wangu.
Ongeza vigeregere, vigeregere kwa Yesu, ongeza vigeregere.
Haleluya, haleluya.
Yee. Hapo, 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 hapo. Wapi miluzi mizuri hapo vijana?
Jifunze kwa Daudi na Yusufu, Mungu aliwainua.
Twende.
Daudi aliyekuwa mchunga kondoo, baadaye aliinuliwa. Yusufu aliyekataliwa, baadaye aliinuliwa. Sana watu wengi walimcheka, baadaye aliinuliwa. Ndugu, subiri nawe baraka zako, na wewe utainuliwa. Ndugu.
Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akubariki mtoto, Mungu akuinue. Bwana Yesu asifiwe. Naomba wote tufunike macho, tumshukuru Mungu. Tunaliinua, tunalitukuza jina lako Mungu uliyeketi juu. Bwana, tuna kila sababu ya kusema asante kwa sababu umejidhihirisha mahali hapa. Jehova, tuna kila sababu ya kusema asante kwa kuwa ulikuwa nasi katika kipindi cha sifa. Bwana, katika kipindi cha matoleo tunakutukuza, tunakubariki Mungu wetu. Asante Bwana kwa sababu wewe ni mwema. Nina kila sababu ya kusema asante kwa yule aliyenyosha mkono wake kwa ajili ya kukutolea Bwana. Bwana ukambariki Mungu, ukamwangazie nuru za uso wako. Bwana ukamwinue, ukamuhifadhi. Jehova, tazama na yule ambaye ameshindwa kukutolea Bwana kwa sababu ya kipato chake. Bwana ukamwinue, ukamfadhili katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nikiomba haya nikiamini, amen. Bwana Yesu asifiwe. Ni muda mwingine ambao tunakwenda kusikiliza maneno ya Mungu. Amen. Naomba wote tusimame. Tutaimba beti moja la tenzi, ni salama rohoni mwangu. Nionapo amani kama shwari, ama nionapo shida, kwa mambo yote umenijulisha, ni salama rohoni mwangu, salama salama rohoni, rohoni, ni salama rohoni mwangu. Karibu mtumishi wa Mungu. Naomba wote tumshangilie Mungu. Amen.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi naomba kila mmoja kwa niaba yangu amsalimie jirani yake, amwambie ubarikiwe na uwe tayari kwa kuwepo ibadani na kumsikiliza Mungu nini anataka. Amina, tukae. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Unajua Mungu anapendezwa na kelele zetu. Anasema napendezwa na kelele za watakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo vile tunamtukuza, vile tunamuinua, hii ndio furaha kwa Mungu. Amina. Amen. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya uongozi wa hii madhabahu. Mungu awabariki sana. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu ninajua mnatambua huduma yangu. Mungu awabariki. Lakini pia namshukuru Mungu kwa sababu nimeongozana na mama mchungaji. Nafikiri mama mchungaji uje usalimie watakatifu wa Mungu kisha uniombee. Mchapie Yesu makofi na vigelegele wakati mama yangu anasogea. Mama yetu wote. Amen. Lakini mimi ni zaidi.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Nawasalimia kupitia jina la Bwana. Mbarikiwe watumishi wa Mungu. Mbarikiwe wote. Basi ngoja nimshukuru Mungu kwa ajili ya ujumbe. Baba, katika jina la Yesu, asante Kristo, asante Mwokozi, asante Tumaini. Ni wakati mwingine ambao Bwana tunakwenda kunyamaza kimya ili tukusikilize kila ambacho nataka kunena nasi. Asante kwa mtumishi wako ambao umemwandaa siku ya leo. Ninaomba Bwana mtumie kama mwanapunda tu katika jina la Yesu. Ondoa roho ya hofu na mashaka juu yake. Naomba Bwana ukampande kama mwanapunda kila ambacho umekusudia juu ya kusanyiko hili. Ninaomba Bwana kakinene sawa sana mapenzi yako kupitia jina lako Yesu. Ninamweka wakifu mikononi mwako. Amen.
Asante. Amina. Mwenye Biblia twende tukafungue Biblia.
Kitabu cha Luka, Injili ya Luka 16, tutasoma kuanzia mstari wa 16. Ni mistari mingi mingi kidogo. Kuanzia mstari wa 16. Kichwa cha somo, kama unaandika au unahitaji Mungu akusaidie huo unakikumbuka, unasema kuna maisha mengine baada ya haya maisha. Amen. Tuna maisha mengine baada ya maisha haya. Maisha tunayoishi duniani si kwamba tunavyoishi baada ya kufa tunaishia hapo tu, lakini kuna maisha mengine baada ya kuondoka kwenye ulimwengu huu. Kwa hiyo kichwa cha somo ni kwamba kuna maisha mengine baada ya maisha haya. Na kama kuna maisha mengine baada ya maisha haya, sasa basi chaguo la mtu kwa maisha yaliyopo mbele ni sasa, wakati huko hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha haya tunayoishi, kuna chaguo la maisha ya mbele. Baada ya haya maisha tunayoishi, chaguo lipo mbele. Hilo chaguo inatakiwa uchague ukiwa hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafikiri inaeleweka, si ndio jamani? Kuna maisha mengine baada ya haya, lakini hayo maisha inatakiwa mtu achague akiwa duniani. Naomba kama umepata kaka Joel hapo utanisaidia kuanzia mstari wa 16, Injili ya Luka 16 mstari wa 19 na kuendelea.
16 mstari kuanzia ule wa 19 na kuendelea.
Yes. Amen.
Neno la Bwana limetunzwa hivi. Akasema, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi za zambarau na kitani safi, na kula siku zote kwa anasa. Na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake na vidonda vingi. Naye alikuwa akitamani kujishibisha kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa wakaja wakamramba vidonda vyake. Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa, akazikwa. Basi kule kuzimu aliyeinua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Akalia akasema, E Baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achomvye ncha ya kidole chake majini, auburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateseka katika moto huu. Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro vivyo vivyo alipata mabaya, na sasa yeye yupo anafarijiwa, na wewe unaumizwa. Na zaidi ya hayo, kati yetu sisi na ninyi kumewekwa shimo kubwa, ili wale watakao kutoka huko kwenda kwenu wasiweze, wala watu wa kwenu wasivuke kuja kwetu. Akasema, basi baba, nakuomba umtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano, ili awashuhudie, wasije wao pia wakafikia mahali hapa pa mateso. Ibrahimu akasema, wanao Musa na manabii, na wawasikilize wao. Akasema, la, baba Ibrahimu, lakini kama akiwaendea mtu atokaye kwa wafu watatubu. Akawaambia, wasipowasikia Musa na manabii hawatashawishwa hata mtu akifufuka katika wafu. Amen.
Amina. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunajifunza hizi habari. Hawa ni watu ambao walikuwa wakiishi duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Yesu alitoa mfano akawa anawaambia wanafunzi. Yesu alipokaa Anaongea na wanafunzi wake, anaanza kuwaambia ya kwamba alikuwepo mtu mmoja tajiri. Huyu mtu alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anavaa nguo za zambarau. Naweza nikasema huyu mtu alikuwa ni mtu alikuwa akivaa nguo kwa kupendeza sana. Yesu anawaambia wanafunzi, anasema huyu mtu alikuwa anakula, kula kwake kulikuwa kwa anasa. Yaani kula kwake kulikuwa kumpi shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani yeye kula yake alikuwa hafikiri. Yeye vaa yake alikuwa hatafakari. Yamkini hata usafiri wake alikuwa hawazi. Anasema huyu mtu yeye aliamua kuchagua chagua akiwa duniani. Na ndio maana nimesema kuna maisha mengine baada ya haya maisha, kuna maisha mbele. Lakini matokeo ya maisha yajayo, chaguo lako liko sasa ukiwa hai. Amen. Kuna mtu ananielewa? Sasa Yesu anawaambia wanafunzi wake, anasema ya kwamba ilifika hatua huyu mtu tajiri aliwekewa Lazaro ambaye ni maskini. Biblia inasema ni maskini, aliwekewa mlangoni kwake ili mradi apate kushibishwa mabaki ya yule tajiri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliwekwa mlangoni kwa tajiri ili mradi ashibishwe tu kile chakula ambacho anabakiza yule tajiri. Huyu maskini ndo alikaa mahali pale. Tena wakati mwingine mahali pengine ukisoma Biblia inasema ya kwamba Lazaro alikuwa ni mtu, wakati mwingine ni mtu mwenye vidonda, mwenye maumivu ya mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Yesu anaendelea kuwaambia wanafunzi wake, anasema ikafika wakati, ulipofika wakati tajiri naye akafa, Lazaro pia naye akafa. Baada ya kufa, Biblia inamueleza tajiri kwa yale machaguo ambayo alikuwa amechagua akiwa duniani. Wakati mwingine ninajifunza kitu kwa sababu Biblia imenyamaza. Wakati mwingine najifunza kwamba yawezekana huyu tajiri alikuwa akiambiwa habari za Mungu alipuuza. Wakati mwingine inawezekana huyu tajiri alielekezwa kwamba Mungu yupo, hakutaka kumwelewa. Aliambiwa habari za uzuri wa Yesu, aliambiwa habari za uzuri wa Mungu, lakini hakutaka kuelewa kwa sababu kula yake na vaa yake, tembea yake ilikuwa sio ya kufikiria. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kuna watu wengine huwa wanatafakari kwamba wokovu ni wa watu maskini. Si hivyo. Unanielewa? Si hivyo. Wokovu watu wanajua kwamba mtu ambaye ni maskini, Wanyakyusa wanasema mberire mberire. Si kwamba mtu mberire mberire kwamba ndio wokovu unamfaa. Hata tajiri unamfaa endapo akilielewa neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Biblia inaeleza kwa huyu tajiri, anasema huyu tajiri yeye kwa sababu kula kwake kulikuwa kwa anasa, baada ya kifo alijikuta yuko jehanamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeona chaguo alilochagua, na ninaamini tu kwamba lazima habari za Yesu alizisikia, maana Biblia inasema ya kwamba kila atakayeshupaza shingo yake, Bwana Yesu asifiwe sana, itavunjika. Mahali pengine Biblia inasema Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi wake, wanafunzi wanamuuliza Yesu, Yesu tunaomba tuambie ujio wako utakuwaje? Yesu anawaambia wanafunzi, anasema muonapo mambo kama haya mtajua tu ya kwamba nini, ujio wangu umekaribia. Lakini nimelipenda neno moja, anasema nitahakikisha kila mmoja amesikia neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Lile neno linanitia moyo kwamba kumbe hata kama mtu ataenda jehanamu, ataenda kwa uelewa wake. Naweza nikasema ataenda kwa upumbavu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani upumbavu ni mtu asiyeelewa, yaani kutokuelewa kazi ya Mungu. Kwa sababu Mungu anasema, Yesu anasema atakaporudi atahakikisha kila mmoja amelijua neno na amelisikia. Unajua kuna mtu mwingine hapa anaweza kawa sema injili za kishamba hizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu saizi injili wanataka, hawataki kuambiwa ukweli. Ila hapa ningekuwa nasema tunyanyue mikono namna hii, kila mmoja afanye hivi apokee gari. Aisee, watu hakuna mwenye angeshusha hapa. Kila mmoja angenyanyua. Bwana Yesu asifiwe sana.
Lakini kwa sababu Injili, mimi siwezi kusema kitu cha uongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Siwezi nikakwambia upokee gari wakati kanuni ya kupata gari hujui. Hata simbilishi nyumbani kwako huna. Niseme upokee gari, utaelewa hiyo? Yaani sijui kanuni ya upatikanaji wa hela ya kwako, niseme pokea gari. Kuna kanuni. Amina, mtumishi wa Mungu. Amina. Unajua wakati mwingine tunakuwa kama hatuna akili timamu. Siwezi nikapokea gari kwa mfano nikasema hapa tusimame, kila mmoja apokee gari, kila mmoja apokee, kila mtu aendeshe mguno wa gari anayoitaka. Mwenye anataka fuso ataunguruma kifuso fuso, anataka taxi kitaxi taxi, Prado kiprado prado. Lakini kanuni zipo, kanuni. Hata kama unamjua Mungu kiundani zaidi, lakini huwezi ukapokea gari bila kanuni za Mungu. Ufanye kazi utategemea utapata gari? Si kweli. Ati nikasema pokea gari wakati hata kanuni wewe sijui kipato chako kipoje. Hufanyi kazi, hamna unachoingiza, unapokea gari. Kanuni zipi hizo? Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu turudi. Biblia inasema ya kwamba huyu tajiri baada ya kufa akajikuta yupo kuzimu. Lakini Biblia inasema Lazaro naye akafa. Naye baada ya kufa Biblia inasema akaenda akaketi kifuani pa Ibrahim. Tunasoma Biblia, wasomaji wa Biblia wanaelewa kwamba Ibrahim ni baba wa imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunasema akaenda akaketi kifuani kwa Ibrahimu katika mateso ya yule tajiri kule kuzimu, katika mateso ya yule tajiri kwenye ule moto. Biblia inasema ya kwamba tajiri akainua macho yake namna hii juu, anavyoangalia juu anakutana na Ibrahimu ambaye sasa Lazaro yupo kifuani kwa Ibrahimu. Baada ya kutazama juu anagundua kumbe Lazaro yuko pale. Alipo Lazaro na nilipo mimi pako tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema ya kwamba baadaye alipoona kwamba Ibrahimu yuko pale, akamwambia Ibrahimu, alipoona Lazaro yuko kifuani mwa Ibrahimu, anamwambia Ibrahimu, tazama mateso ninayoyapata huku, angalia jinsi gani ninavyoteseka. Ninakuomba Ibrahimu, mruhusu huyo Lazaro achovye maji katika kidole chake, aiburudishe ulimi wangu, aburudishe koo yangu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huyu tajiri yawezekana hakuelewa neno, hakutaka kuelewa kwamba kwa nini wananiambia habari za Yesu, kwa nini wananielekeza habari za huyu Yesu. Na ndivyo ilivyo hata leo. Wakati mwingine unaambiwa habari za Yesu lakini hutaki kuelewa. Wakati mwingine unaona kama wanapoteza muda. Mwingine amefunga na safari, amekuja nyumbani kwako, amekuletea ujumbe kuhusu Yesu, lakini hutaki kusikia wala hutaki kuelewa. Lakini kumbe vile hutaki kuelewa ndo maisha unayoyachagua ya baadaye. Amina. Watumishi wa Mungu ni wengi wamekuja. Wakati mwingine neno umesikia, asante Mungu kwa sasa neno linasikika kwa mapana zaidi. Utafungulia redio kuna neno la Mungu. Wengine wenye bahati, sijui ni bahati mbaya, naweza nikasema bahati mbaya, wanaokwenda hadi vilabuni unakuta wainjilisti wamefuata mpaka huko. Hakuna hapa ambapo neno halijafika. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini huyu tajiri anamwambia Ibrahimu, ninaomba aniburudishe. Yaani ncha ni hatari. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikitokea mimi na wewe tusifike ni hatari. Haleluya. Mungu atusaidie. Yaani ncha, hiki kidole ukidumbukize kwenye maji. Tajiri alipokuja kugundua, aligundua kwamba na maji yana umuhimu kule. Eti kidole udumbukize kwenye maji afu lile tone aliona litamsaidia. Ona ni hatari sana. Haleluya. Anasema aniburudishe angalau koo langu, yawezekana litakaa sawa.
Sikia majibu yanayotoka pale. Ibrahimu anamjibu yule tajiri, anasema hivi, anasema kwa bahati mbaya walioko huko na tulioko huku pana mpaka, pana bonde. Hili bonde lililowekwa, huu mpaka uliowekwa wa huku kwa Ibrahim hawawezi wakaja huko kwako tajiri, na wa huko kwako tajiri hawawezi wakaja huku kwa Ibrahim. Kuna mpaka uliowekwa. Kwa hiyo hilo hitaji lako haitawezekana. Ungekuwa unalihitaji hilo, inawezekana Biblia inasema ungekuwa unalihitaji hilo, ungechagua ukiwa duniani. Ungechagua ukiwa duniani. Anasema haiwezekani. Sikia tajiri jinsi alivyo. Unajua wakati nasoma hili neno nilicheka sana. Nikasema tajiri alileta ubosi hadi jehanamu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema basi mtume, yani analeta ubosi bado mpaka jehanamu. Kile kitendo cha kuzoea kutuma akiwa duniani, napo anamwambiaje Ibrahim? Anasema basi mtume Lazaro aende nyumbani kwa baba yangu kule duniani. Kuna ndugu zangu watano wamebaki wako hai. Akawaambia habari hizi ya kwamba kuna jehanamu na mbingu ipo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ibrahim anatoa majibu kwa tajiri, anasema huko duniani wapo akina Musa, wapo na manabii, wawasikilize hao. Haleluya, haleluya. Tunaeleweka hapo? Amina. Anasema wawasikilize hao. Tajiri anasema hapana Ibrahim, yamkini mtu akitoka kwa wafu watatubu. Ibrahim anasema hata mtu atoke kwa wafu, lakini kama si wa kutubu hawatatubu. Kama sio wa kuelewa hawataelewa. Maana anasa zimewachanganya. Hata mtu akitoka kwa wafu. Kwanza mimi nikafikiri hivi, mtu aliyekufa akija hapa atokee hapa, kuna mwenye atabaki hapa? Kila mtu atachanja mbuga, hakuna atakayemuelewa. Na ndio maana Ibrahim anasema hata kama atoke kwa wafu, kama sio wa kuelewa hawataelewa. Kumbe najifunza kwamba, na pia nakushirikisha ujifunze kwamba kuchagua chaguo sahihi ni sasa ukiwa hai. Anasema huko duniani wapo akina Musa, wapo na manabii. Kwa leo inaweza nikasema wapo wachungaji, wapo manabii, japokuwa kwa sasa dunia imeharibika, manabii wengine ni wa uongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Usipokuwa na ufahamu huwezi ukamtambua nabii wa uongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kuna watu wengine wapo kwenye wakati mgumu kwa sababu ya kuingia kwenye milango ya manabii wa uongo. Wameingia kwenye milango ya manabii wa uongo, baada ya shida kutatuka ndo shida imemkanda, yani imemng'ang'ania shida kwa sababu ya kuingia kwenye milango ya manabii wa uongo. Amina. Amen. Tena kama si wanawake, Mungu atusaidie sana. Sisi wanawake asilimia kubwa tunaamini amini tu, lakini bila kujua kwamba kule mlango wa nabii wa uongo ndio unaokukandamiza. Na wakati mwingine kwa sababu hujazijua kanuni za Mungu, ndio maana umedondokea kwenye milango ambayo hata haina thamani kwako. Wakati mwingine umejizalilisha. Sikia Mungu anasemaje? Anasema niite nami nitafanya nini? Nami nitafanya nini wapendwa? Nikajua labda Biblia yangu tu. Sasa wewe kumuita Mungu wapi? Unajua nyakati za sasa anaposema niite na mimi nitakuitikia, ina maana yuko karibu sana na wewe, ila anataka wewe umuite. Sio kwamba Mungu hajui shida yako, ila anataka katikati ya shida yako wewe umuite. Sasa kwa nini tunadanganyika? Ufahamu shetani ametukamata, amewakamata. Kwa nini nimesema wakina mama? Yaani wakina mama Kwa manabii asilimia kubwa ndio mliowakuzia kipato, tofauti na kina baba wachache. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hapa nikiamua hata mimi hapa hata nikiamua saizi hapa nikisema nitabiri hapa wakina mama wapo wasiopungua 50. Nikisema kuna mama hapa na uvimbe atatokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Anacheza na saikolojia. Manabii wengine sio kwamba labda ni wafrimaso au wana uchawi, wanacheza tu na akili ya mtu. Amekuona unaingia unavutavuta mguu, kuna mtu ana roho ya kupooza. Kumbe wakati mwingine ni Mungu tu alifanya nini? Alikuumba hivyo. Wakati mwingine umechoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani wakina baba wapo nao, lakini wakina mama tumezidi. Na wakati huo sisi kama wakina mama hatujajitambua vizuri. Mungu anasemaje? Anasema niwapate wapi wanawake wanaojua kuomboleza? Sasa kama wewe unajua kupiga goti, wewe unajua kuomboleza kwa ajili ya familia yako, ya watoto wako, ya nchi yako, ya mtaa wako, nani atakudanganya? Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo, anasema ombeni lolote nitawapa, ila kwa jina lake. Kwa nini umekuwa mvivu kuomba? Bwana Yesu asifiwe sana. Ilikuwa sio kusudi langu, lakini yawezekana Mungu kuna sehemu anataka kutupeleka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inavyosema katika kitabu cha Mithali inasema watu wangu waangamia kwa kukosa nini? Maarifa. Yesu amekupa mamlaka. Ukisoma katika kitabu cha Luka 10 kama sikosei mstari wa 19, Biblia inasema ya kwamba nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule nani? Adui, na hakuna kitakachowazuru. Sasa hiyo mamlaka kwa nini uitumie? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakina baba tunaelewana? Unajua kuombewa, ndio maana watu wengi wamepokea na wenye sio vya kupokea. Sisemi kwamba labda uliyepo kwa nabii umekosea, ila fahamu wako ufanye kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuombewa. Yaani unajua kuna watu, kuna makanisa mengine, makanisa yetu hasa ya Kipentekoste ya kwetu haya. Yaani yale makanisa ni unaombewaga toka umeingia kuanzia Januari mpaka sasa huu mwezi wewe hujawahi kuomba. Sasa we kanuni ya Mungu umepeleka wapi? Aliyesema ombeni kwa jina langu umepeleka wapi? Kwa hiyo wakati mwingine unajikuta unaingia kwenye mlango ambao sio sahihi, ambao njia yake ni kwenda wapi? Jehanamu. Na kipindi hiki namshukuru Mungu kwa sababu Yesu hichi kipindi alikitambua. Alisema, Yesu anawaambia wanafunzi wake, anasema popote pale utakapokuwa umekaa, unapomwabudu Mungu, amini hapo penye Mungu wa kweli. Anasema maana watatokea manabii wa uongo. Anasema wengine watasema yupo huku, wengine watasema yupo huku. Na leo hii ipo. Yaani mimi leo hii mfano sasa ningekuwa na kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sina kanisa. Kwa hiyo ukija tu mshirika sema yani hapa ndo kuna Mungu. Yaani kule umepotea. Hapa ndio. Kama hauna ufahamu na kutafakari, nyakati hizi tulizo nazo ni nyakati za kupiga goti mwenyewe, kumlilia Mungu. Yaani makanisa machache ambayo yanaruhusu wewe kujiombea, maana anajua akikuruhusu wewe kuomba utazijua siri za Mungu nyingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapokuwa ukiomba wewe kama wewe, ndipo Mungu anakufunulia mengi. Hata ije mtu anataka kukuyumbisha, kwa sababu ni mtu ambaye unajua kuomba, utapata, utamwelewa. Unajua mimi wakati mwingine huwa nashangaa. Nikasema hapa mwanzoni nimesema mtu anapokea gari, shimbilisha hajawahi fuga, kuku hana, kipato chake kwa siku 5,000, hujala, hujavaa, bahati mbaya hujajenga nyumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo shilingi 5,000 ukitambua kwamba kuna kanuni za kupata gari, Lazima Mungu atakuongoza namna ya kuhifadhi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sio kawaida tu hapa nikasema kila mtu atake gari analotaka. Tusidanganyane. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo Biblia hapa inasema ya kwamba Lazaro akaketi kifuani kwa Ibrahim. Yawezekana yale ndo maisha ambayo Lazaro alichagua. Lakini leo hii unaambiwa habari za Mungu, hutaki kuelewa. Unasahau kuna maisha mengine baada ya haya. Maisha yapo. Amina. Maisha yapo. Yaani baada ya haya kuna maisha mbele. Yale maisha yanahitaji nichague nikiwa duniani. Nikiwa duniani ndipo ninapochagua kwamba mimi nataka niende jehanamu au niende mbinguni. Lakini kwa bahati nzuri wote hapa mnataka kwenda mbinguni. Mwenye hataki kwenda mbinguni anyoshe mkono juu namna hii. Wote wanataka kwenda mbinguni. Je, swali langu, umechagua? Chaguo, uko sawa na chaguo unalotaka kwenda mbinguni? Maana hakuna aliyenyosha mkono kwamba hataki kwenda mbinguni. Wote wanahitaji kwenda wapi? Mbinguni. Sasa swali la kujiuliza, la kutafakari, uko kwenye mstari sahihi kwamba hata mwana wa Adamu anapokuja muda huu na saa hii unaondoka? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Utaondoka? Maisha yako yatamshawishi Mungu kuondoka na wewe? Au uendapo majira na saa ya kuishi duniani ikifika mwisho, maisha yako yatamshawishi Mungu kukupeleka kifuani kwa Ibrahim? Kuna mtu anielewi? Maisha yako yako sahihi? Una utakatifu ndani? Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kwenye majira na nyakati kama sasa hivi, una heri wewe ambaye unaweza ukawa unamwabudu Mungu katika roho na kweli. Na wakati mwingine yawezekana Mungu amekusaidia umepata madhabahu inayoongea kweli. Injili za kweli hizi zilipendwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanasema zilipendwa. Yaani kama hivi binti mdogo mimi wakanikuta hata nahubiri sokoni. Mara nyingine nakuaga kati pale wakati nahubiri. Yaani nihubiri habari za ufalme wa Mungu. Wanaona unachelewa. Unaona ukivaa suruali na mkanda unakaa sawa. Nani akwambia habari za Yesu wakati bado unalipa na change zinabaki? Yesu atakusaidia nini? Lakini nataka nikwambie ndugu yangu, muda wa kumchagua Yesu ni sasa. Una bahati mbaya wakati mwingine maisha duniani hautakula, maana kipato chako ni kidogo, kula kwako ni kwa shida, alafu na Yesu tena umtaki. Yaani unapata shida duniani na huko baada ya kifo ni shida, ni hasara. Unajua wakati mwingine nilimtafakari sana huyu tajiri, nikasema Biblia haijasema kwamba alikula kwa shida, alisema alikula kwa anasa, afu nguo zake alivaa vizuri, alikuwa vizuri. Jeuri aliyokuwa nayo hapa duniani, wakati mwingine inawezekana alijua ule ubosi wake hata kule mbinguni ataingia tu. Unajua wakati mwingine mtu unajisahau kwa sababu umezoea kuagiza, fanya vile, fanya pale, fanya pale, unafikiri na mbinguni itakuwa hivyo. Kule kuna mzee wa siku. Bwana Yesu asifiwe. Kule kuna mtu mmoja anaitwa Yesu ambaye Biblia inasema ya kwamba siku ya mwisho yatapepetwa, makapi na ngano vitajulikana. Bwana Yesu asifiwe sana. Usifikiri usipotunza wokovu au ukikataa kumjua Mungu kule utaingia. Hakuna rushwa. Rushwa iko duniani. Leo hii ukitaka hata kwenda hospitali utatoa rushwa. Ukitaka kwenda mahakamani utatoa rushwa.
Lakini kwenye ufalme wa Mungu hauna rushwa hata kidogo. Wewe ukijiona hauko sawa, wakati mwingine huwaga najiuliza, nasema yawezekana kutakuwa na TV. Kwani Yesu atakuwa na kazi ya kutuuliza? Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nasema inawezekana kutakuwa na TV. Yaani mimi kama ndo Stella nikifika mahali hapa kuna ka TV kangu. Kuanzia nazaliwa, maisha yangu, kona kona za maisha, nini sasa? Huku ndo wanaenda wa mbinguni. Huku ndo wanaenda jehanamu. Kiangalia, hey, anasogea mtu mwingine, anaona hey, maisha yake jinsi alivyokuwa, alivyomtumikia Mungu, namna gani alivyofanya, jinsi gani alivyomkubali, alivyokubali kazi za Yesu, alivyofanya, anasema hey. Yaani wakati mwingine ataingia na kwa kamguu kamoja kwa shangwe, mimi ni wa huku. Itakuwaje siku unaingia jehanamu na jeuri umeonesha duniani, wakati huo hutaki kumwelewa Yesu, na unaingia jehanamu na duniani maisha ujara. Ni hatari. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuliokoka, hebu tufanye hivi namna hii. Tuliokoka. Amen. Roho Mtakatifu ananikumbusha kitu kwa watu waliokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi tumeokoka, amina. Amina. Unajisikiaje siku ya mwisho ukakosa nafasi ya kwenda mbinguni? Kuna watu wameokoka lakini kumtumikia Mungu kwao kwa janja janja. Sasa hivi umefika hapa ni mtakatifu namna hii, lakini ukitoka kwenye huu mlango au ukitoka kwenye mlango wa kanisa lako una jina lingine. Kanisani naitwa jina la Stella. Wakati mwingine wamenipa na jina la uinjilisti, mwinjilisti Stella. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo jitafakari, ukitoka kwenye ule mlango lile jina linaendelea. Tuliokoka, unamtumikia Mungu kwa ujanja. Ukifika kanisani unamwimbia, wakati mwingine tunamuona na Bwana. Unahubiri kama hivi nahubiri leo, wengine hapa roho za watu zitaokolewa. Lakini je, nikitoka niko sawa? Niko sawa mbele za Mungu? Kwa hiyo maisha unayoishi sasa ndio chaguo ambalo unatakiwa uchague kwa maisha ya baadaye. Maisha ya baadaye yana manufaa mazuri endapo ukichagua mema. Maisha ya baadaye yana manufaa mabaya endapo ukichagua ubaya. Naeleweka? Naeleweka watumishi? Unajua wakati mwingine nikasema yawezekana kwa sababu Biblia imenyamaza. Yawezekana Lazaro wakati mwingine alimwambia hata tajiri kwamba japokuwa tajiri mimi niko hapa, najua nashiba kwa kupitia chakula chako, lakini hebu nina neno moja nataka nikwambie. Tajiri, mimi ni kweli niko mahali hapa, lakini Yesu anakupenda. Tajiri atakuwa alijibu jeuri, we Yesu, kama una Yesu ungekuwa hapa wewe. Na ndivyo ilivyo. Wanakuhubiria neno la Mungu, unasema wewe ungekuwa na Yesu ungekuwa hivyo. Mwe jamani, jeuri ya kwamba tukiwa wazima isitufanye kukataa kazi ya Mungu. Biblia inasema amelaaniwa mtu yule ambaye anamkufuru Roho Mtakatifu na dhambi hiyo haisemeki. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kwa nini nasema? Yaani neno maana ya kumkufuru Roho wa Bwana. Yaani unakuta mtu anakufuru. Naweza nikaja hapa nikasema, kaka Yesu anakupenda. Yesu anakupenda kakaangu. Utasikia kwani Mungu yupo? Siku moja mimi namshuhudia mtu alikuwa ni mwanamke. Kaambia, dada, ulivyopendeza namna hii, ulivyo kwa namna hii, ukiwa kwa Yesu utapendeza. Afu Yesu anakupenda. Jibu hilo ni jibu aliniambia anataka kutoa mali kwetu. Unajua huwa anashangaa sana. Yaani Yesu anataka aje atoe mali kwetu. Kama yuko tayari aje. Umeona jeuri ya huyu mtu? Itafika wakati ameingia jehanamu, anaanza kutuma, naomba hata Tone la maji liburudishe. Hivi vuta hisia jamani, kiu ya maji hapa duniani, jinsi gani kiu ikikubana, hata ukiwa safarini, wengine ni mambinda wanunuagi maji, lakini kiu kimbana anachukua tu ajeli. Haleluya, ananunua. Yaani ni mgomo anunui, lakini kiu ikimbana ananunua. Sasa hebu fikiria ile hatari ya jehanamu, ile hatari ya jehanamu ifikirie, utakuwa kwenye namna gani? Mwana wa Adamu anakuja, wakati mwingine utabahatika. Unajua Biblia inasema hivi, kuna watakatifu Yesu atawakuta wakiwa duniani. Ndio maana anasema kuna unyakuo. Wakati mwingine utabahatika ukiwa hai, Yesu unamwona kwenye mawingu. Je, utakwenda? Tunaotumika kwa janja janja, tutakwenda? Watakatifu, tutakwenda? Huwezi ukaenda, maana anasema kule wanakwenda watakatifu, wanyofu wa moyo watamwona Bwana. Biblia inasema katika kitabu hiki cha Luka, anasema hivi, huko duniani wako manabii, wapo akina Musa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anamaanisha wapo wachungaji, wapo viongozi wa dini, wapo watu niliowateua walisema neno langu. Anasema wasipowasikia hao, hata mtu atoke kwa wafu hata washawishi. Usiposikia neno leo, mawahubiri wengi wamesimama hata kwenye madhabahu hii, wahubiri wengi wamesimama hata kwenye madhabahu ya kanisani kwako. Usipowaelewa hao, hata watakaotoka kwa wafu hawatakushawishi kubadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kwa duniani wapo. Shida ni kwamba wapo ndio, lakini umewachukuliaje? Unaelewa kwamba ni neno la Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe watumishi. Unaelewa kwamba hichi wanachokiongea kina malipo mbele, kina matokeo mbele? Je, unaelewa? Unajua uhai huu unatudanganya. Uhai unadanganya. Afya inadanganya. Vitu vizuri unavyovitumia vinadanganya. Hata kama ni mtumishi ambaye umeokoka, wakati mwingine hata kusoma neno kwako ni kazi, kwa sababu ya uhai, pumzi, mwili mzuri, kuvaa vizuri, kupiga goti namna hii kumshukuru Mungu. Amekuamsha toka asubuhi mpaka jioni ni kazi. Utashindwa kudanganyika. Masaa yanaenda yanaisha, siku nzima hujamtafakari Mungu hata mara moja. Nazungumza na mtu aliyeokoka. Amina. Amen. Hujamtafakari Mungu. Umekuwa kama umejiumba mwenyewe. Yaani ulijitengeneza mwenyewe. Ulichukua ka udongo ukajiumba. Lakini umesahau kwamba kuna mtu ana pumzi yako. Uzima huo ulionao na uliingia, kuna mtu anao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atusaidie kuelewa. Nyakati hizi tulizo nazo ni nyakati za mwisho. Ni nyakati za ukengeufu mno. Mimi nikisikiza redio wakati mwingine hadi namuogopa Mungu. Sikia nikwambie, labda nikushawishi kumtafakari Mungu. Wakati huo wewe uko hapa, kuna watu wanapumulia mashine hospitali. Ndugu zao wamekata tamaa. Wanasema wa leo au wa kesho. Sasa hivi wewe una amani sasa hizi. Kuna mkoa mwingine au kuna wilaya, ajali inatokea. Watu wanapoteza maisha. Kuna mtu sasa hivi anapoteza maisha yake kwa mazingira ya kutatanisha. Lakini wewe Mungu amekuachilia neema. Ni nani ushinde kutafakari ukuu wa Mungu? Sasa unajua wakati mwingine hata wewe mwenyewe unaweza ukajishuhudia, ukajikuta unamtafuta mchungaji akuongoze sala ya toba.
Bwana Yesu asifiwe sana. Maana nikikaa nikianza kutafakari hivi nilivyo, aka kauzima aka, mbona navaa vizuri, mbona napendeza vizuri. Hata wewe ni shahidi, yule rafiki yako lile tatizo ambalo lilimkuta, hata akivaa nguo apendezi, hujifunzi kwa hilo. Lakini kaka, mikanda inakaa namna hii hapa, ikikaa yani ukikaa umekaa kweli kweli, lakini kuna rafiki yako ulikuwa unakaa saa hizi haukai vizuri. Wakina mama tunafunga vitenge, tunaonekana watu, lakini kuna rafiki yako akifunga havionekani. Amevaa kitenge cha gharama lakini kimekataa. We ni nani? Kitenge cha bei lakini akijamkubali tena, naona sema yani huyu sio hana damu ya nguo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye vilinge vyetu tunaelewa, utasikia ni udada hana damu ya nguo, lakini kumbe labda shetani amemuonea, ameumwa isivyo kawaida. Unafikiri yule ukimwambia habari za Mungu atakuwa yani atakushangaa wewe ambaye unamkataa Mungu. Amen. Amina. Ndugu zangu, sasa hivi tuko kwenye nyakati za mwisho. Ni nyakati ambazo ni za ukengeufu, ni nyakati ambazo zimejaa mambo ya ajabu. Kuna redio moja nikawa nasikiliza, mtu ameenda kwa mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu yule anamwambia, anasema, nimeona tumboni mwako humo mna nyoka tatu. Nyoka tatu, hadi ng'ombe. Nikasema ni nyoka tumbo, kwenye tumbo la mtu kuna nyoka na ng'ombe anakaa humo. Nini yote hiyo uvivu. Tuondokane na dimbwi la uvivu wa kumtafuta Mungu. Tuliokoka tupo. Tuondokane na dimbwi la kumtafuta, la uvivu la kumtafuta Mungu. Maana wakati mwingine jambo lilikuwa la kuisha kwako chumbani kwako, lakini kwa sababu ya uvivu wako umeingia kwenye vitu ambavyo sio, umekanyaga na vitu ambavyo sio, umepakwa na mafuta ambayo sio, umepewa na vitu ambavyo sio vya kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu, sisemi kwamba imani yako ni mbaya, sisemi ni mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana, sababu umeiamini. Kuna watu wameacha hapa hapa hapa, unaweza kuta yupo hapa hapa, wameacha hata kutumia chumvi za dukani, wanatumia za mtumishi wa Mungu. Mafuta ameacha kupakaa ya dukani ya mtumishi wa Mungu. Lakini ukianza kutafakari wokovu halisi ulio ndani zaidi, unao mwenyewe na mamlaka unayo. Sio mamlaka ya kutafutiwa, sio mamlaka ya kupakaa maji, sio mamlaka ya kupakaa mafuta kwamba ndo unamwona Mungu. Mamlaka unayo mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mamlaka unayo. Anasema hivi, nimekupa mamlaka kukanyaga nyoka na nge. Amekupa mamlaka kukanyaga uchawi, uganga na kila aina ya uonezi wa shetani. Mtoto kamepiga chafya tayari, mtumishi wa Mungu, kati mamlaka unayo. Mtumishi wa Mungu, mamlaka tunayo. Sasa kamepiga chafya kawaida tu, ndio unamleta kwa mtumishi wa Mungu Stella, anasema huyu yani huyu ichafya hii sio kawaida. Bwana Yesu, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atusaidie. Nyakati za sasa ni kujitoa. Tafute Mungu. Wakina kaka, mtafute Mungu kama huna akili timamu. Unapotafuta pesa na Mungu awe ndani yako. Mungu anakupa kanuni. Sikia nikupe ushuhuda mmoja. Nina rafiki yangu nimesoma naye, anaishi Tunduma. Yule rafiki yangu siku moja nimekutana naye, ana gari ya kutosha. Kwa nini nakupa ushuhuda huu? Kwa sababu wakati mwingine kuna umri fulani wa kutafuta sana maisha. Na licha ya kutafuta maisha, kuna mtu anataka maisha ya haraka. Na ndio maana amedumbukia hata ambapo sio. Umepaka mafuta, maisha hayaji. Umekula na chumvi, maisha hamna. Umekunywa na maji ya upako, hamna maisha. Kwa sababu una haraka, hauko kwenye kanuni za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi nikitoa mafuta hapa na maji na nini, afu kipato chako shilingi 2000 yatakusaidia?
Kufanya hayo mambo yako makubwa sana. Maana hiyo shilingi 2000 ujala, hujafanya mambo yako mengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wakati mwingine tunaangamia kwa kukosa nini? Maarifa. Yule rafiki yangu yuko pale Tunduma, nakutana naye, nikamwambia rafiki yangu, hongera sana, ana gari ya kutosha, yaani gari nzuri, ana nyumba nzuri. Nikamwambia hongera sana, Mungu amekusaidia, uko vizuri. Sasa niambie siri ya mafanikio yako mwenzangu, mbona haraka sana na kusoma hujasoma, sijakuona hata ukizungusha matunda, hata ukiuza duka sijakuona. Vipi mafanikio yako hayo yamekujaje? Akaniambia Stella, tulia rafiki yangu, naitamani shilingi 200 hiyo ya kwako. Nikasema unasemaje? Yaani wewe mtu mwenye hela unasema tena unatamani 200 ya kwangu? Akasema 200 ya kwako ina amani, 200 ya kwako ina furaha, kipato chako hicho unachokipata, tena wewe una Yesu, unahangaika nini? Akasema unahangaika nini wakati una Yesu? Nikaanza kuhubiriwa na mpagani. Haleluya. Anasema nini unahangaika wakati una Yesu? Kwa Yesu kuna kila kitu utapata. Ukienda kwa Yesu, kwa sababu wewe unataka vitu kwa Yesu, utapata afu vya amani, vya furaha. Nikamuuliza kwa nini rafiki yangu? Akasema rafiki yangu, hapa nilipo mimi sizai. Akasema kwa nini? Akasema mimi wakati nataka hizi pesa nienda kwa mganga, mganga akasema nataka kizazi, na bahati mbaya nilienda wakati sijazaa. Kwa hiyo akasema hiki ndio kinafaa. Kwa hiyo mali zote hizi unazoziona hazina mlisi. Afu akaniambia akasema, rafiki yangu nikwambie kitu. Sikia nikwambie. Akasema mimi Mungu alinijalia kwamba nitakuja kupata watoto wao wanne. Watoto wanne. Ina maana katika ulimwengu wa giza walijua. Bwana Yesu asifiwe. Shetani ana tabia ya kujua nini kusudi la Mungu kwako. Naeleweka? Yaani shetani anajua kwamba nini kusudi la Mungu kwako. Kuna vitu vingine umevipata sio kusudi la Mungu kuvipata. Ila shetani aligundua kusudi lako kupata wewe, akachengesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Akakupa ambalo sio kusudi lake. Akaniambia Mungu akusudia kunipa watoto wanne. Akasema sasa kwenye hii gari yangu njoo, ili usije ukaendelea kutamani maisha unayoyaona. Ni afadhali wewe uliye na Yesu na hicho kipato ulicho nacho. Akaniambia ingia, angalia huko nyuma ya gari. Akafungua mlango wake wa mbele, afu nikageuka namna hii kuangalia kule kuna majeneza manne na kwake kubwa moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema hivi, haya manne tayari ndio kile kizazi nilichofanya nilichotoa. Lakini hili moja muda wote nawaza nikikosea tu masharti nadumbukia huko. Natembea na kifo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unalaa wewe unayemtumikia Mungu kwa uaminifu na kipato hicho. Na ninakuomba wewe ambaye unatamani mafanikio ya haraka bila kanuni za Mungu, hapana, fuata kanuni za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sisi tuliookoka, kanuni ya Mungu, toa zaka vizuri, fanya kazi kwa uaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Fanya kazi kwa uaminifu, maana nikiwa na kusudi na debe la mchele, debe la mchele linauzwa labda 40,000, si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa si kusudi langu kupata 40,000, alafu kipato changu yamkini 5,000. Bwana Yesu asifiwe sana. Shilingi 5,000 kipato changu. Ninakuwa na juhudi kujiwekeza ili nifanikiwe kwenye nini? Kwenye lile debe la mchele. Lakini huku ile shilingi 5,000 zaka, ili ile nitakayoitunza itunzike, inakuwa na ulinzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tufanye kazi kwa bidii, utamiliki magari. Ufanye kazi kwa bidii, we fuatilia wenye maisha ya juu, atakuambia alifanyaje fanyaje, unakuta asilimia kubwa alijituma. So unaenda tu kule, pokea gari, pokea gari, endesha. Jamani, yaani kuna ushuhuda mmoja alinishuhudia dada mmoja, tulikuwa tunaongea, tulikuwa kazini pale, tukawa tunaongea kwa habari ya ufalme wa mbinguni. Anasema jamani, katika kuhangaika kwangu Akasema niliendaga kanisa moja lipo Dar es Salaam. Anasema nilipofika kule tulidanganywa isivyo kawaida. Anasema mtumishi wa Mungu yule akasimama madhabahuni. Aliposimama madhabahuni, anasema yule mtumishi wa Mungu akasema kila mmoja ambaye ndugu yake alikufa, anajua alikufa kwa mazingira ya kutatanisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Aanze kuita. Anasema mule majina alitawala akina John, Mwajuma, Asmani. Waliita. Anasema tuliita. Tuliita mpaka ibada inaisha. Unaita Mwajuma njoo, Asmani njoo, Mastela njoo, njoo. Si unahisi alitupotea mazingira ya kutatanisha? Anasema lakini hawakurudi ng'o. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliyekwambia mtu akifa anarudi duniani na hakuna kitu kama hicho. Tusimame. Sasa basi twende mbele za Mungu tukamwombe Mungu, tukamwambie Mungu atusaidie tukae katika wakati wa kuchagua chaguo ambalo tunahitaji mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Niliuliza kwamba kuna mtu anataka kwenda jehanamu, akasema hakuna, sikuona mkono wa mtu ambaye anataka kwenda jehanamu. Mwambie Mungu akusaidie ukae kwenye mstari ambao utakupeleka kwenye njia ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wakati mwingine uwe unatafakari, hata unapokuwa unatembea huku ukitafakari. Unajua wakati mwingine tunapotembea namna hii ndio tunakisogelea kifo. Unaporusha hatua hivi, unasogelea siku za kifo, unasogelea siku za mwisho wa maisha yako. Siku ndio maana zinaenda zinaendelea kuenda masaa na siku na miaka. Unavyoendelea kutembea namna hii, Mungu awe anakushuhudia kwamba hivi nachagua nini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi sitaacha kumwita mtu ambaye anahitaji kuokoka, maana ndilo kusudi ambalo Mungu ametuweka sisi watakatifu. Anasema nendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili, mkawafanya watu kuwa mataifa yake, mataifa yote kuwa taifa lake Mungu. Kama kuna mtu anaweza akasema ameelewa neno, anahitaji kumjua Mungu, anataka kumjua Mungu kwamba mimi Bwana awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu siku ya leo, tutakuombea hapa afu tutakuelekeza namna ya kufanya. Unachagua chaguo gani siku ya leo? Maana chaguo lako lipo ukiwa hai. Hatuijui kesho yako, hatujui saa mbele ya kwako ipo vipi. Kama kuna mtu anatamani kumjua Mungu, asante Yesu. Kama yawezekana una shida, wakati mwingine unahitaji maombi, unasumbuliwa, sitataka kujua shida yako, unaumwa nini. Ninachojua mimi ni kwamba Mungu anasema nitaweka mikono kwa wagonjwa na wagonjwa watapokea afya. Yamkini una shida, basi kama hakuna, kila mmoja aende mbele za Mungu amwambie Mungu, nisaidie nisimame kiukamilifu ili nipate kuufikia ufalme wa mbingu. Twende tukaombe mbele za Mungu. Baba yetu, Mungu wetu, tunakuinua, tunakutukuza. Asante kwa wakati huu na majira haya ambayo Bwana Yesu watoto wako tuko mahali hapa kwenye madhabahu hii ambayo Bwana Yesu imekubalika machoni pako. Asante kwa sababu hata kabla ya misingi ya dunia kuumbwa, siku ya leo Yesu ulijua baba yule na mama yule, binti yule, kijana yule atakuwepo mahali hapa, atalisikia neno lako, atakuelewa. Asante Mungu kwa sababu umesikilizisha neno lako kwenye masikio yao. Yesu wa Nazareti, Mungu wa mbinguni, kama kuna mtu ambaye atakujua we bado, ninaamini mbegu imepandwa Bwana. Wasaidie wakuelewe Jehova, wasaidie waelewe nini unataka, wasaidie jemedari mfalme mwema. Na sisi Bwana ambao tumekujua Mungu, tumekuelewa Jehova, tupe neema Bwana, ili angalau tuufikie ufalme wa Mungu, tuishi maisha matakatifu, tuishi maisha ya kukupendeza, tuishi maisha ya kukutafuta we Bwana.
Wakati mwingine jemedari wa vita, yawezekana shughuli za dunia zazuia na zatuzuia kukuona wewe Mungu, kukutafuta wewe Mungu, lakini Bwana Yesu tupe neema. Wakati mwingine wapo watu wa mahali hapa Bwana, yawezekana walirudi nyuma Bwana. Naomba Mungu wa mbinguni, kupitia neno hili Jehova, kupitia neno hili Mfalme, warudie kwa upya Bwana, warudie kwa upya Mungu, warudie kwa upya Jehova. Shuka ndani yao Mfalme, shuka ndani yao Jehova, fanya makao Bwana, hata ambao hawajakujua endelea kusema nao, zungumza nao Bwana. Ninamwacha Roho Mtakatifu aendelee kusema nao na kuzungumza nao kila majira na kila saa. Roho Bwana uendelee kupiga kelele kwenye moyo wa kila mmoja, Baba yangu na Mungu wangu, maana unasema ya kwamba hatutaishi kwa mkate tu, bali kwa neno lako Mungu. Asante kwa watoto wako wamelisikia neno na wamekuelewa. Ninakushukuru Mungu, endelea kututetea na kututunza kwa damu yako Yesu, nikiomba na kukushukuru, amen. Asante. Basi Mungu awa mbinguni awabariki, mubarikiwe sana.